Mtazamaji wa Kitunda Online TV, tuko hapa katika ukumbi wa Kitunda. Leo umefanyika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata ya Kitunda. Hatimaye uchaguzi umemalizika salama. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wametumia demokrasia yao, wametumia kalamu yao kuchagua mwenye viongozi wa kata ambao watakwenda kuongoza Chama cha Mapinduzi kwa kipindi kingine cha miaka 5. Sasa tunakwenda kuongea na mwenyekiti aliyeshinda, tusikie naye anasema nini. Hongera mwenyekiti kwa ushindi.
Asante sana.
Wananchi wanataka kujua nini matarajio yako sasa.
Matarajio yangu ya kwanza ni kuwaunganisha wanachama wa kata ya Kitunda. Ndio matarajio yangu ya kwanza. Lakini pili ni kuhakikisha naisimamia ilani ya uchaguzi kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge na madiwani walioko kata ya Kitunda. Hayo ni mambo muhimu sana ambayo tahakikisha ninaisimamia kwa nguvu zote.
Asante sana. Kuna namna ambavyo viongozi wengi wamekuwa wakihamasisha mambo mengi na umechaguliwa sasa, tunaelekea lakini kwenye zoezi la sensa. Unawaambiaje wanachama Chama cha Mapinduzi na Watanzania kwa ujumla?
Nashukuru sana juu ya hilo. Mimi kama mwenyekiti msimamizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kitunda, nitahakikisha naisimamia serikali ipasavyo kwa kuwahamasisha wananchi ili waweze kutekeleza azima ya zoezi la sensa, wajitokeze.
Kujitokeza, Sawa sawa. Asante sana. Tunakushukuru mwenyekiti. Hujajitambulisha kwa wanachama, uambie majina yako.
Nashukuru sana. Kwa majina matatu, naitwa Edward Stefano Madenge.
Asante sana. Wakati nikiwa bado tuko katika ukumbi huu ulipofanyika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata ya Kitunda. Kitunda ambao ni inafanana na jina la Kitunda TV. Sasa twende kusikia mmoja wa wanachama nao wanazungumziaje uchaguzi huu wa leo.
Mimi kwa majina naitwa Lucia Norbert Kasomo. Nashukuru kwa uchaguzi wa leo umetenda haki sawa. Kwa nafasi niliyokuwa nimegombea nafasi ya halmashauri kuu ya kata nimepita. Nawashukuru pia wajumbe walioshiriki kupiga hizo kura, na nimekubali kutumwa na chama. Tashirikiana na wanachama wenzangu kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha chama kinakuwa imara na kuleta maendeleo kwa wananchi wote. Sitakubali kuteteleka wala kurudi nyuma, bali nitashirikiana kuleta maendeleo katika ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Bado tupo hapa katika ukumbi wa uchaguzi ambao umefanyika leo hii. Wanachama wamemchagua mwenyekiti wa kata pamoja na wajumbe wengine kukamilisha safu nzima ya CCM kata hapa. Lakini tunayo waheshimiwa madiwani, nao tutasikia maoni yao kuhusiana na uchaguzi huu na nini matarajio yao kwa viongozi hao wa chama na wao, kwa sababu ni watekelezaji wa ilani. Tunaye mheshimiwa atajitambulisha. Mheshimiwa, karibu Kitunda Online TV. Jitambulishe majina yako na kisha uambie Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na uchaguzi huu, nini matarajio yako na kadhalika. Karibu.
Asante. Naitwa Ismail Ramadhani Makwanza, diwani wa kata ya Kitunda. Niko eneo la ukumbi wa mkutano wa uchaguzi kata ya Kitunda. Na furaha kubwa kwa sababu uchaguzi huu tumeufanya uchaguzi wa haki, wa kidemokrasia, ambayo tumechagua mwenyekiti, tumechagua katibu, tumechagua na mwenezi. Lakini pia mimi kama diwani wa kata ya Kitunda na furaha kubwa sana kwa sababu uongozi ulioingia madarakani utanisaidia mimi kusukuma gurudumu la maendeleo kata ya Kitunda.
Kwa majina naitwa Esther Peter Kayombi, ni diwani viti maalum natokea wilaya ya Sikonge. Pia nakwenda kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kitunda kwa kuchagua viongozi mahiri kuanzia ngazi ya kata, mwenyekiti, katibu pamoja na mwenezi. Tunamshukuru hata msimamizi wetu aliyetoka wilayani kutusimamia vizuri na kusimamia uchaguzi. Nina imani kwa viongozi hawa tuliokwenda kuwapata watakwenda kufanya kazi pamoja na sisi madiwani kwa umakini na umahiri kabisa.
Ninawapongeza pia hata viongozi wa chama wilaya kwa kutuletea kiongozi ambaye ameweza kusimamia uchaguzi bila matatizo yoyote. Ninapenda kumshukuru pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu pamoja na mwenezi, pia na mbunge wetu ambaye anatuombea sisi wananchi wa kata ya Kitunda. Ninapenda kusema ninawashukuruni sana wananchi wa Kitunda kwa ujumla na wilaya ya Sikonge.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, kama ulivyoona kutoka hapa kwenye ukumbi huu ambao umefanyika uchaguzi wa chama ngazi ya kata, viongozi wamekushapatikana. Sasa wanakwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wengine, madiwani na wananchi wanachama kwa ujumla kutekeleza sasa ilani ili kuhakikisha maendeleo yanasonga mbele, nchi yetu inasonga mbele na taifa linakuwa zaidi katika maendeleo. Nilikuwa na mimi hapa Comrade Zahoro, lakini nyuma ya kamera yupo Michael Simoya.